Oh, ni dialogue ama wandege. Mr. Speaker, mambo ni mawili, uchague moja, upigwe mguu ama ukuje tuongee,
Yaani uchuno gi wuoyo.
na ulazimishwi bado pia ukuje tuongee ama mguu yako ipigwe ukienda maandamano. Jaribu enda maandamano uone. Hakuna mtu mjinga hii Kenya. Na Ruto sasa ametoa kucha zake, toa kabisa. Yesu Kristo anafanya kazi. Hakuna mtu mjinga hii Kenya. Raila amesema mkuje tuongee. Na tulazimishe nyinyi mkuje. Juu dialogue ilianza kitambo. Na mkikataa bado ni nyinyi mtaumia, sio sisi. Na nyinyi pia ndio mta lose, sio sisi. Na Mr. Speaker, nimesema member ametoka hapa akasema inafaa waende maandamano leo tarehe 15, hawajaenda. Na member ametuambia ati walienda online. Hakuna, Mr. Speaker, msitoroke. Tunakuja mpaka online hapo, tunakuja Mr. Speaker. Watuambie maandamano ya online inaanza saa ngapi? Sisi wote tukutane online. Bwana, si mlikuwa mnataka maandamano, mtafanya. Mutatoka online muende kwa nyumba nyumba bado. Mr. Speaker, huku bado tutakuja. Hakuna mtu mjinga Kenya. Saa hii tuko kwa serikali. Na hizi vitu zote nyinyi pia mlikuwa mnatufanyia. Ama mlikuwa mnalala? Saa hii tuko serikali. Ruto miaka 10. Upende usipende, anafanya fanyi miaka 10. Umekula hujakula miaka 10. Tunasema KBB. Yaani William Samoei Ruto 10 bila break. Weka break upigwe.
Member ni swali. Moshi, kuna swali.
Asante sana, kuja. Uliza swali.
Asante sana Mr. Speaker.
Huyu jamaa ni maswali bwana.
Nataka kuuliza Omosh, anajidai hapa anasema Raila anasema wasiende maandamano. Nataka kumuuliza hiyo mambo yanaongea. Mbona wajai weka Raila kama president the Republic of Kenya kutoka mpaka saa hii wanajidai na hawajai mweka the president of the Republic of Kenya.
Umelewa. Huyu ni mlevi.
Asante sana Mr. Speaker. Asante sana Mr. Speaker. Mr. Speaker, tarehe 8 Mr.
Bwana, order, order, order.
Speaker.
Kakamega kunatoka watu werevu sana bwana.
Huyu amelewa.
Order, order, order.
Huyu jamaa amelewa, sirudi hapa.
Mr.
Ah, ako tu right.
Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, tarehe 8 mwezi wa 8 2020, 2025 Wajaluo wote tukutane Got Ramogi.
Amelewa kweli. Bwana mer, bwana dia.
Tunaenda kukula kiapo hata sisi. Hata nyinyi. Hamutarudi tena kwa president wa Kenya, hamrudi. Hii sio yenu. Sasa Gachagua anabweka huko. Amefukuzwa hapa Kenya. Sasa Gachagua ni mkimbizi huko US. Anabweka anasema oh, ati oh jamii ya Luo Nyanza. Kama wewe ni mwanaume rudi Kenya tukuone. Mwingine pia chua mpaka US. Ruto 10 bila break. Mumekuwa nje na hizo mumesikia miaka 3 tu Mr. Speaker. Na sisi tulianza kusikia hizo vitu from 1963 hadi leo. Hadi leo. Ati Mr. Speaker sasa anataka kutuambia ati sasa wao ndio nasikia uchungu kutuliko. Hakuna bwana. Endeni maandamano, waje kupima akili. Endeni maandamano. Na mkienda tunawasaidia. Mkigoa tunabeba. Ruto miaka 10. Yesu Kristo mwenye mpigia kura. Mkasema Raila Odinga ni satani. Raila akauza sera zake zote. Akamwambia bwana mkinichagua, wewe kazi yako ni kuzaa tu. 6000 inaingia. Kazi yako ni kuzaa tu na bibi. Teng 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 inaingia. Kazi Mr.
Aje Omosh.
Speaker, kazi yako tu ni kukula bibi.
Rudia. Aje.
Mkasema ni satani, aenda Bondo.
Order, order, member. Member sema order, order, moja.
Yesu Kristo.
Acha kusema Mr.
Boss, hakuna vitu.
Speaker. Kazi yako, sema members, kazi yenu ni kukula bibi.
Spika anajipendanga hata yake.
Asante sana. Asante sana Mr. Speaker. Raila Amolo Odinga akakuwekea maisha ikakuwa ni cheap kwako. Ukasema kuliko Raila Amolo Odinga, ukaita Raila Amolo Odinga afadhali. Afadhali. Ukapigia Ruto. Tukalia. Bwana tulilia na ni uchungu. Mpaka sasa hivi nimesema hivi. Na tena uniambie tena, hadi tena 2027 tena. Nilie. Kwani mimi ni mjinga? Ruto anarudia. Tunapiga na Ruto ataiba kura, Mr. Speaker. Tutapiga, Mr. Speaker. Na mimi Mr. Speaker, mwenye anatusumbua, wacha niangalie ni nani? Kalonzo naye kwa serikali. Na Wakamba nyinyi msidanganywe na Kalonzo. Usiku tuko na yeye kwa serikali, Mr. Speaker. Wenye wa Kisii nyinyi nayo nyinyi ni marafiki zetu. Poleni. Tukutaneni 2032. Waluya.
Wewe.
Mr. Speaker, nikimalizia. Mr. Speaker, nikimalizia. Mr. Speaker, nikimalizia Waluya. Nyinyi ni mandugu zetu. Na sisi pia mumeng'ang'ana sisi ya kutosha. Na sisi pia tunawapenda. Lakini sisi pia tutakula kiapo tarehe 8. After William Samoei Ruto. Wacha tu tuwape. Lakini after William Ruto miaka 10 msipimwe na mtu mwingine hapa wa koti kubwa. Anacheze huko US. Na hakuna mwenye maua watu wengi kama Rigathi Gachagua. Hakuna. Juu kwa serikali ya Rigathi Gachagua hii watu walikuwa majenzi walikuwa wanaenda maandamano in one day watu 19 wamekufa. Nani amewatoa? Rigathi Gachagua. Niambie maandamano ya Raila Amolo Odinga. Watu walikuwa nakufa hivyo. Nani na wauasi ni Gachagua. Hadi tokeni muende maandamano. Bwana, serikali ni serikali.
Sawa sawa.
Na tunalinda.
Na mawe.
Ruto una stress. Na usifanye kazi.
Sawa.
Tuko. Tangazo Mr. Speaker ya Ruto. Haya, hii tangazo ya Ruto Mr. Speaker.
Tangazo ya Ruto.
Oh, kesho kutwa Mr. Speaker. Kesho kutwa Mr. Speaker tunakuwa na William Samoei Ruto hapa Jacaranda.
Riambo.
Mr. Speaker, mimi nakwambia kile ninajua. Sasa wewe kama unasema Riambo huyu ni yako Mr. Speaker. Hii ripoti iko direct imetoka kwa State House. Mr. Speaker, kesho kutwa tutakuwa na rais. Tunataka tujenge affordable au sapa Jacaranda. Mr. Speaker, tunataka William Samoei Ruto apunguze nyumba irudi chini mpaka 20%.
Sawa sawa moja, sawa sawa.
Affordable. Mali popote mwenye Ruto umepata nafasi, affordable. Ukipata nafasi yoyote, affordable. Jacaranda kuna shamba kubwa. Bora tu tuache nafasi kidogo tu ya bunge. Jenga yote sana za Mr. Speaker.